Mimi naitwa Melkisedeki Lutema, ni wakili. Hapa nimekuja kama wakili wa Chalinze na Tanzania Consumer Advocacy Society ambao ni wateja wangu na waliokuwa wateja kwenye rufaa zilizounganishwa, consolidated appeals, rufaa zilizounganishwa namba 6, 10 na 12 za mwaka 2022 zilizofanyika katika Fair Competition Tribunal na yakafanyika maamuzi yaliyotolewa tarehe 23 Septemba 2022. Nimekuja kufafanua mambo machache tu, wala sio kupingana na mtu yoyote au kuzozana na mtu yoyote, kuja kufafanua mambo machache tu. La kwanza ni kuhusu usajili wa Chalinze. Chalinze ni kampuni iliyosajiliwa mwaka 2021 na ndio maana ilifutwa. Huwezi ukafuta kitu ambacho kiko mtaani tu hakijasajiliwa. Na ni kampuni ambayo ilisajiliwa ili mambo yatakapokaa sawa iweze kuzalisha cement, lakini ilikuwa haijaanza kuzalisha cement. Na sheria inasema kama amefanyika maamuzi, mtu yeyote natural or legal ambaye anaona maslahi yake yanaweza yakaingiliwa anaweza akalalamika. Na kwenye hiyo rufaa iliyounganishwa alilalamika kwa misingi hiyo. Sheria haitaki mpaka uwe mzalishaji, una mifuko ya simenti, una ghala la simenti, una kiwanda cha simenti. Hapana. Any person legal or natural anayeona labda kitu kilichofanyika kitaumiza ushindani au kwa namna fulani kitaathiri maslahi yake, anaweza akakata rufaa. Kwa hiyo alikata rufaa kwa misingi hiyo. Swala lingine ambalo tunataka kulifafanua ni kufutwa kwa Chalinze, ambacho mimi kama wakili wa Chalinze, kwa taarifa nilizonazo, Chalinze imefutwa bila taarifa, bila kupewa nafasi ya kujieleza, na imefutwa bila kuambiwa imekosea nini. Nitaomba niishie hapo. Sasa niende kwenye maamuzi ya tarehe 23 Septemba. Maamuzi ya tarehe 23 Septemba 2022. Mambo mengi sana yalisema kwenye hayo maamuzi, lakini ambalo mimi nimekuja kulisemea leo ni moja, ambapo Fair Competition Tribunal kwenye uamuzi wake ukurasa wa mwisho ambao ni ukurasa wa 40 ilisema, nitanukuu, "The tribunal prohibits the merger between Scancem International DA and Tanga Cement." Nitarudia, "The tribunal prohibits the merger between Scancem International DA and Tanga Cement." Kwa tafsiri isiyo rasmi, baraza linakataza muunganiko kati ya Scancem International DA na Tanga Cement. Full stop. Hilo katazo maana yake halijawekewa kipindi maalum wala masharti yoyote. Ni katazo ambalo halina kipindi maalum kwamba lidumu mwaka mmoja au miwili, au ni katazo ambalo kikitokea kitu fulani litaisha. Hapana, imekataza. There is no indefinite period mentioned kwenye katazo. Kwa hiyo hiyo ukiniuliza ni indefinite kwa sababu hakuna definite period ya kudumu kwa tangazo. Wamesema the merger is prohibited, wakaishia hapo. Kwa hiyo haina definite time hilo katazo halina muda maalum, litadumu muda gani? Hapana, ni mikatazo, wakamalizia hapo. Sasa kwa mujibu wa taratibu za sheria, kama mtu alikuwa anaona hayo maamuzi hayajaendana na matakwa yake au anataka kufanya kitu ambacho kimekatazwa na hukumu hii, kilichotakiwa kufanyika kwa mujibu wa sheria ni kwenda kuomba marejeo, review. Mahakama irejee upya maamuzi yake ili kutoa nafasi kwa mtu kufanya kitu ambacho anaona angekifanya kingepingana na maamuzi hayo. Sasa kwa sababu hiyo, maamuzi ya Fair Competition Commission, sasa tuite tume ya ushindani, yaliyofanywa tarehe 28 Februari mwaka huu kuruhusu tena the merger between Scancem na Tanga Cement ambayo ilikuwa prohibited, yameenda kinyume na hukumu hii moja kwa moja, na ambacho Chalinze amefanya na Tanzania Consumer wamefanya ni kuomba kukata rufaa kwenye Fair Competition Tribunal kupinga maamuzi hayo ya tarehe 28 Februari mwaka huu. Rufaa hazijaanza kusikilizwa, tunasubiri nyaraka kutoka Fair Competition Tribunal. Na kwa kweli hilo katazo, kwa sababu halina muda maalum, sio sawa kufanya kitu ambacho kimekatazwa mpaka ukitengue, kwa sababu amri ya mahakama au ya chombo chochote cha kutoa maamuzi, iwe mbaya, iwe nzuri, iwe inafaa, iwe haifai, lazima itekelezwe, labda ije itenguliwe kwa njia ya marejeo ambayo ni review, au mapitio ambayo ni revision, au rufaa ambayo ni appeal. Nilikuja kufafanua hayo kwa sababu picha inayojengeka mtaani nikipita nakuwa naambiwa wewe unatetea matapeli ambao hawako, hawana nini, hawana hata kiwanda. Swala ni kwamba uhalali wa kukata rufaa au kulalamika kwa mujibu wa sheria ya upinzani anao mtu yeyote, awe wa kuzaliwa au wa kujiandikisha kisheria, anao mtu yeyote. Na kwa swala linalohusu walaji au consumers, huhitaji hata kuwa na mfuko mmoja wa simenti au ghala la simenti au kiwanda cha simenti au kwamba una hela ya kununua mfuko wa simenti au kwamba unajenga nyumba au uliwahi kujenga nyumba. Hapana. Maadamu huko duniani hapa, hela zinaweza zikaja mwaka kesho au mwaka kesho kutwa au lini, ukaanza kununua simenti. Kama unaona kuna swala halijakaa sawa kimfumo, unaruhusiwa kulilalamikia.
Na ambapo ni not for profit. Tumeenda nayo mpaka ilipokuja mwaka 2019 ambapo sheria ililazimisha kitu chochote kilichosajiliwa katika mamlaka yoyote kiende kikasajiliwe kama NGO. Kwa hiyo tukabadilisha usajili wetu, tukasajiliwa sasa na Ustawi wa Jamii. Tumekuwa tukifanya kazi na Wa regulators karibia wote. Sisi tunafanya kazi na BOT, tunafanya kazi na TBS, tunafanya kazi na Fair Competition Tribunal, tukiwa ni wadau hata mpaka wa kunominate majina ya kwenda kuteuliwa wakurugenzi na bodi ile inayounda Fair Competition Tribunal. Kwa hiyo tumekuwa tuko sehemu ya ushiriki wa kazi zote, tuko kwenye bodi za REA, tuko kwenye kazi zote ambazo zinashiriki uwakilishi wa walaji. Kwa hiyo ndani ya nchi hii tumekuwa ni sehemu ya kuchangia na kusemea walaji katika scales zote za chini na za juu. Na hili jambo sio mara ya kwanza sisi kwenda mahakamani na kuzuia chochote ambacho tunakiona hakina maslahi mapana ya walaji. Utakumbuka mwaka 2013 pia tulienda Mahakama Kuu tukazuia SIM card, issue ya SIM card ambayo ilikuwa kwa shilingi 1,000 kwa kila SIM card moja, tukaizuia na tukaomba iwe ile issue ya SIM card iwe reviewed. Na kilichotokea ni kwamba kile kitu ambacho kiliundwa kwa sheria ya Bunge na ile kodi ikawa reviewed, pakaletwa certificate of urgency, tukapata maoni, akachukuliwa maoni yetu na mambo yakaenda mbele mpaka. Kwa hiyo palikuwa na win-win. Kwa hiyo hatujawahi, hii sio mara ya kwanza kwenda mahakamani kwa ajili ya kumtetea na kumsemea mlaji. Kwa hiyo kwa ishu ya sasa, baada ya kuona changamoto ambayo inaweza ikajitokeza mbele ya safari, kwa sababu kuna scenarios ambazo ni lazima tuziangalie kama nchi. Tunaweza tukakaa tukasema tunapenda tuwe na mitaji, tunaangalia wawekezaji, tunaangalia kwamba kuna crisis ambayo inaweza ikaja katika biashara, lakini lazima tu strike a balance. Tunaona changamoto ipi? Changamoto tunayoiona kubwa ni namna gani mtu mwenye market power, muscles za hivi anaweza kufanya any evil intention. Hatusemi atafanya, lakini katika uchumi tunasema kuna predictions ambazo unaweza ukaziona. One, anaweza tu akasema tu katika technical scenario yoyote akasema, bwana, naweza nikawa nafanya long maintenance ya Tanga Cement. Akishasema long maintenance ya Tanga Cement, say a month or two or 6 months, maana yake ni kwamba kutakuwa na shortage. Na sisi tunasema nguvu za soko, demand and supply. Kama supply ikipungua, definitely watu tutagombea kile kidogo kilichoko sokoni, na pale anayezalisha maana yake ata rip the market, atatuumiza. Lakini hiyo tunaiona katika jicho la mbali, sio leo wala kesho, kwa sababu tunakaa tunaiangalia leo, tunaiangalia kesho, tunaangalia mitaji fine, lakini upo uwezekano katika changamoto za kibiashara hilo linaweza likatokea. Lakini pia upo uwezekano pia wa kuja kuwa na kitu kinaitwa tabia za kulana kibiashara, kwamba wanasema predatory practice. Anaweka ule utaratibu wa kusema ili niweze kuwa peke yangu katika huu mzunguko wa soko, kuna wao wadogo wadogo na aenda kuwa suffocate. Kusuffocate katika nani? Kuwaminya. Kuwaminya katika mfumo gani? Mfumo ambao unaenda kutokea pale ni kwamba anaangalia namna gani ambavyo anaweza akaweka, mfano unit cost ya mfuko wa simenti ni shilingi 10,000, anakaa anasema mimi nitauza shilingi 8,000 for a certain period of time. Consumer definitely tutashangilia sana. Na wanasiasa wanasema sasa simenti bei imepungua na nini, wote tutaimba, tutafurahisha, tutafurahi kwa hiyo move. Lakini ole wetu, kinachokuja baada ya hapo, yule ambaye ni mdogo atafunga, ataona kwa sababu atasuffocate, hawezi kuwa overhead cost, zile gharama za uendeshaji atazishindwa, itafika sehemu ata collapse. Akifunga wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, hawa ambao sasa wanafanya ile intention. Sasa wakati huo sisi tunaendelea kushangilia na wanasiasa tutashangilia, watashangilia na nani watashangilia? Kwa sababu wananchi wanapata simenti kwa bei nafuu. Nani ambaye hatapenda hicho jamani?
Lakini mwisho wa siku sasa anapokuja sasa kuona intentions zake zimekamilika, anarudi sasa kuangalia ni namna gani anaweza kurudisha kile ambacho amekipoteza, say a trillion, 2 trillion ametoa, amedish out kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanya market suffocation. Anawameza wadogo, anawameza wadogo, anaamua sasa kusema mimi sasa ndio nimebaki. Nikibaki mfuko sasa anaanza kuongea. Hizo zote ni assumptions ambazo kibiashara zinaweza kutokea na zimetokea sehemu nyingi katika mataifa mengine, na ndio maana hizi sheria zimewekwa. Hizi sheria zimewekwa kwa kujua kwamba upo uwezekano haya mambo yanaweza yakatokea na yakaharibu soko. Kwa hiyo kuharibu soko, hata hawa waliopo wengine wana hatari kubwa ya existence yao in future. Manake ni nini sasa nikiendelea kwenye scenario niliyokuwa natiririka nayo kwamba baada ya wale kufunga atarudi sasa kusema mfuko mmoja shilingi 11,000, mfuko tena utaenda kwa shilingi 15,000, atasema sijui dola imebadilika, sijui hata hapa kuna Ukraine, sijui vita vya Ukraine, atakupa sababu bei zikipanda zikipanda, making profit out of us, na mwisho hata siku tunaweza tukanunua mfuko hata 30 50,000. Hizo ni assumptions ambazo zipo na zinawezekana kutokea kwa muscles zilizopo. Sasa nini kifanyike? Hii ni nchi yetu. Hii ni nchi ambayo tunatamani wote tuijenge kwa pamoja, na umoja huu tunaouangalia, naomba sasa tuiangalie hii prosesi imekuwa kidogo ina ukakasi, na tunaiangalia katika hata ile namna ambavyo limekwenda. Tunaambiwa kwamba kuna a second application. Sasa a second application sisi tumejaribu kuandika na barua tukiomba tupate hiyo review, a second review data zilizotumika, kwa sababu tulipoangalia ile ya pili ya mwanzo data zilizotumika zilikuwa ni za December 2021. Sasa tunaangalia katika in a shorter period of say a year or less than that, kumekuwa a significant change ya market kwa kiwango cha kutoka asilimia 60 na kitu mpaka huyu mtu anaongelea sasa, yani ana 31, ana 31.563 whatever. Sasa hii figure ya a drastic change, alafu sasa ukitaka taarifa hupewi. Na ukipewa zile taarifa unapewa taarifa ambazo zimefutwa? Yani zile taarifa ambazo unategemea uzidadavue what are the base, nini kilichotumika ku award, eh? Sasa ikiwa kama ni hivi na wakati unajulikana kabisa wewe ni mdau na unaweza ukasaidia kwenye ile easy acceptance ya kitu kinachotakiwa kufanyika. Sasa kama unaweza ukawa ni mdau ambao unaweza ukasema easy acceptance, data zote zimefutwa. Sasa wewe unaweza ukasimamia nini? Unaweza ukachanganua jambo hili katika jicho gani? Hakuna uwazi. Sasa kuna nini kinachofichwa? Nchi ni yetu wote, tuijenge kwa pamoja. Lakini sasa tukienda tukifanya mambo katika hii jicho, nadhani kwa hofu tulizo nazo, nadhani kuna tatizo, na tunatamani basi watu wa maamuzi na wasimamia sera katika hili basi watuweke sawa, tuenende kwa kufuata sheria, tuenende pia kwa uwazi. Nchi ni yetu sote, na tunatamani basi tuijenge kwa pamoja. Hatutamani kuwa frustrate wawekezaji. Tumekuwepo kwenye hii nchi katika miaka nenda miaka rudi kama Consumer Association, hatujawahi kutamani kufrustrate anyone, hata kwenye ngazi ya nchi. Tunajua kabisa kwamba tuna a very sensitive agenda ambayo ni consumer, na consumer ndio wananchi. Sasa tunapochukua issue zozote ambazo zina consumer interest, tunakuwa makini sana, tunakuwa makini sana ili tusije tukaleta any frustration. Na hata hapa tunatamani amicably tuione Kwa kushirikiana. Tuione ni namna gani hili jambo linaweza likawa ni la ushirikishwaji mkubwa na kufuata sheria tulizojiwekea. Ndiyo message yetu kwa leo. Asanteni kwa kunisikiliza.